Karibu sana katika kipindi chako cha Afya Bora na Kipato Imara. Ni mtaa wa Tandamti na Lumumba, Kariakoo, jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Nasaidia watu kuweza kujenga kipato chao, lakini pia kuweza kuboresha afya zao. Ni Mbaraka Mbwambo, ni CEO na founder wa Afya Bora Kipato Imara. Leo tutaangalia katika upande wa social media addiction. Nini maana ya social media addiction? Wako watu wengi sasa hivi wameathiriwa na simu zao kuliko jinsi walivyoathiriwa na maisha yao. Yaani unakuta mtu maisha yake hayaangalii na kuyatilia umanani kuliko simu yake anavyoiangalia masaa 24 tokea pale anapoamka na pale anapoenda kulala. Kumbuka katika zile aina tano za utajiri, mental wealth ni namba 4. Hakuna umuhimu katika maisha ya mwanadamu yule anayetaka kuwa katika viwango vya juu vya kuzalisha kama atakuwa hatunzi mental wealth yake, utajiri wake wa kifikra. Sasa nini unachokiangalia kwenye social media? What are you looking on the social media most of the time? Is it destructive or is it gaining skills? Unaangalia vitu vya kukuburuga au unaangalia vitu vya kukuongezea thamani ya mental wealth yako, thamani ya afya yako ya akili? Ikiwa distraction yote unayoipitia ni ya kuangalia vitu ambavyo havina maana, technically ni swala la muda tu, na wewe utakuwa katika fikra zako hakuna chenye maana. Kwa hiyo tuangalie sana social media, tuangalie sana matumizi ya simu ili tusiweze kuingia katika kipengele ambacho tukawa tunafanya total destruction ya afya zetu za akili. There is a time, uko muda katika siku unahitajika wewe utumie simu hasa katika upande huu wa social media, kama ni programs au apps za Instagram, TikTok, unatakiwa usiingie zaidi ya lisali moja na nusu kwa siku, katika siku yenye masaa 24, na katika yale masaa 16 ambayo wewe utakuwa katika mazingira ya kuwa macho, basi ni lisali moja na nusu tu unatakiwa utumie katika hizo platform zote za social media. Ikiwa utazidisha muda huo, nini kitatokea? Maanake wewe utakuwa katika destructive mood, utakuwa unavuruga mifumo yako ya akili na afya yako ya akili na kuingiza vitu ambavyo havina maana na wewe. Kwa hiyo mwaka 2024 ni mwaka wa mafanikio, lakini ni muhimu sana kutunza afya ya akili. Ni katika ile aina ya nne ya utajiri ambao ukiukosa, hata watu ambao wanakuwa na changamoto za kifikra au changamoto za akili huwa hawahesabiwi katika sensa. Sasa wewe commitment uliokuwa nayo ya kuscroll katika mitandao ya kijamii na kuperuzi, hiyo hiyo commitment kuwa nayo katika kufanya mambo positive ambayo yatakufanya akili yako iweze kuwa na makali. Mfano, unaweza kufanya nini? Follow social accounts za growth, za mafunzo, za mentorship, mindset skills. Nenda kafungue vitabu, soma, kuwa na muda physically wa kusoma vitabu. Chagua kurasa 5 6 kwa siku, enough. Kwa siku ukiweza kufungua kurasa 10, hiyo ni sawasawa na asilimia 0.1 katika fikra zako umeongeza. Na ikiwa utaweza kufungua kurasa 10 katika siku 10, maanake ni kurasa 100, basi itakuwa umeongeza asilimia 1 ya thamani ya fikra zako. Sasa ikiwa wewe hutaki kuongeza thamani ya fikra zako japo hata kwa siku 10 kusoma kurasa 10 10, maana yake hii distraction unayopitia sasa hivi katika social media inakuvuruga na itakufanya wewe akili yako isiwe na thamani. Tunapoelekea nini? Ukitaka kujua human value, ukitaka kujua wewe thamani yako ni ipi, maana yake ni sawasawa na time, muda unaoinvest kufanya hivyo unavyofanya, zidisha na skills unazozitumia. Muda uliowekeza kufanya unachofanya na ujuzi unaotumia, unatumia ujuzi wa aina ngapi ili kupata pesa? Hiyo ndio thamani yako wewe. Ikiwa muda unaoinvest ndio huo wa kuangalia craps na kuangalia vitu ambavyo havina maana, destructive, maana yake na hakuna skills unayoipata, that means your value is equal to nothing. Thamani yako ya kifikra hamna kitu. Ni Mbaraka Mbwambo, ni professional in finance and health consultant. Saidia watu, kina mama, kina baba, vijana waliohitimu chuo kuweza kujenga mitazamo ya mafanikio, lakini pia kuweza kuboresha kipato chao na kiweze kukua katika namna ya kipekee kabisa. Muda na wakati mwingine tunasema ni afya bora, Kipato imara. Asante.